Bado tupo gerezani na kubwa hasa hapa sisi tunazungumza mambo yanahusiana na mpira wa miguu. Nipo na Hasani hapa pamoja na Elias. Amevalia uzi wake wa Simba Sports, yeye ndio bingwa wa Muungano. Ukimuuliza hivi sasa anakuambia ana vikombe viwili ndani ya kabati lake. Yanga nyie mna nini? Elias, ni swali ambalo atatujibu hii leo. Tupo gerezani na tupo kuwasikiliza wao wana kipi hasa cha kuzungumza kwenye mchezo wa leo. Southern Killers dhidi ya Simba Sports. Wapo pale Ruangwa Stadium na majira saa 12 kamili za jioni Pep Guardiola mnene atakiongoza kikosi chake kukabiliana na wauaji wa kusini. Hasani Kunambi, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama. Tunasubiri tu burudani. Hamna kingine kikubwa.
Naona bakshishi, sura imejawa na furaha. Ni kombe la Muungano au ni ujio wa Pep Guardiola mnene?
Yaani unajua nilikwambia mara kwa siku wakati unanichukulia maelezo na interview, nikanasemaje tunakwenda kushiriki kama bonanza kule kwenye kombe, lakini kikubwa unajua nimefarijika kumfunga Azam, si unajua? Maana unajua Azam ana Akaminko, sijui Faisali, sijui nani, sijui nani, si unajua? Nimepiga. Au sio bwana? Yule mwalimu aliondoka walisema sijui namna gani? Waliofundishika wale, si unajua? Wamekamata Faisal, wamekamata Akaminko, wamekamata Kipe Junior, tia mfukoni. Wale pa wasofundishika wale. Na leo wao wenye vichwa vigumu wale wenyewe wameona wale, si unajua?
Wale wenye vichwa vigumu. Bana, wasiofundishika wamefanikiwa kumfunga Azam ambaye kwenye ligi kuu soka mchezo wao uliocheza pale jijini Mwanza Azam aliwang'ang'ania kweli kweli, ila hapa anajipongeza kwa sababu walikuwa leo wakina Akaminko, wakina Faisal Salum walikamatika vizuri. Tafsiri yake ni nini kwenye kauli anayoizungumzia? Wachezaji wa Simba quality yao ni ndogo kuliko wachezaji wa Azam?
Kwa nafasi zilizotengenezwa kwenye game ya siku ile, Azam katengeneza nafasi nyingi, lakini kwa kocha waliokuwa naye Simba siku ile kwenye benchi, siwezi kushangaa. Yule kocha ni mzuri sana kwenye game za kama zile za mtoano. Yaani kwenye game za finali ukiangalia kocha game alizocheza na game alizoshinda kwenye finali, game nyingi. Kwa hiyo kwa kocha waliokuwa naye siku ile kwenye benchi mimi sijashangaa. Benchika ni kocha ninayemhusudu sana kwenye soka la Afrika. Yaani
Taarifa ya kuondoka kwake kuwa amefikia sasa makubaliano ya pande zote mbili, kwa sababu yeye ndo katupa taulo, ila Simba haijamtupia taulo. Kaona bana ya wachezaji ambao naambia wana vichwa vyao vigumu kufundishika, hapa mi bora nikadili na mambo yangu ya kifamilia tu, hii Simba ni waachie wenyewe.
Kama shabiki wa Yanga nimefurahi kwa sababu yule naamini ni kocha bora. Angekuwa na watu angeniletea upinzani kwa sababu kesha fanya hivyo akiwa na Usma na mimi nikiwa na Yanga bora. Kwa hiyo kama shabiki wa Yanga nimefurahi yule jamaa kuondoka. Lakini kama nikirudi kwenye mpira nimehuzunika kwa sababu tunakosa makocha bora kwa sababu ya kidogo ya ufinyu wa akili wa viongozi wa timu pinzani. Kocha kama yule anahitaji watu, share hata kwenye mpira hata umlete Pep Guardiola, usipomletea watu wataonekana mbovu tu. Kwa sasa hivi kwa makocha waliopo Afrika, yule jamaa anaweza kushika namba 2 au namba 3. Tena sio kwa nini, kwa namba. Kwa sababu keshafanya hivyo kwenye klabu nyingi. She yule kachukua CAF Confederation, kaenda kumfunga Ahly akiwa bingwa klabu bingwa. Hilo jambo alitokea kwa Fulku. Yule jamaa ana uwezo. Yule jamaa kwenye kugombania makocha bora yule kashika nafasi ya pili. Yaani yule sio kama anafanya vitu kwa Fulku. Kwa hiyo kwa yote aliyofanya akiwa Simba, kafanya kwa uwezo wake na kwa watu waliokuwa nao. Ndio maana yani yeye kilichomtoa ni kusema ukweli bana, mimi watu nilionao hawafundishiki. Kwani hilo ni uongo?
Tumuulize Hasani kwenye hilo anaozungumza Elias, kwani ni la uongo? Na Benchika kipindi anakuja anafikia makubaliano ya kukinoa kikosi cha Simba Sports, hakuwa ameisoma ripoti vizuri kabla yeye kufanya makubaliano ya kusaini mkataba? Hakuwa amekiona kikosi cha Simba Sports kwenye mechi zilizopita, kwa maana ya kutumia zile video ambazo zinakuwa tayari zimesharekodiwa?
Unajua nini? Wachezaji nao binadamu, wachezaji wanaingia mitandaoni, wanasikia kila kitu wanachoongelewa, si unajua? Na walishasikia kocha anaondoka. Ushaelewa? Kinachokuja wachezaji sawa wameamua tucheze. Ushaelewa? Ile pressure mashabiki ile pressure mashabiki na imani siku ile mwalimu ndio maana hata yule Fred yule kampa dakika sijui 80 na ngapi, kachaji 70 na ngapi, ushaelewa? Lakini kosa pressure mashabiki na imani yule Fred angetia dakika 45 tu. Hata yule Haaland umpe dakika 45 sometime, haizi kipindi kile Mayele anafunga mpaka dakika 85, Mayele hajafunga, anakuja kufunga Mayele dakika 88, dakika 87. Ushaelewa? Sasa mwalimu wetu Benchika, ushaelewa? Kwa mwenyewe lakini mwenyewe alikuwa anategemea Sadio Kanouté ndio ampe matokeo, ushaelewa? Anastoka tumemsajilia. Ndio wanasema viwango vimeshuka, wanastoka. Lakini tunajua yule pale nani yule Madevu ule, si unajua? Fred Michael, au sio? Fred Michael alipotoka namba zake zinasoma, au sio bwana? Wewe ukimpa dakika 45 45 mpa Jobe, uongo sio kweli, au sio bwana? Sema ile pressure mashabiki. Na imani Fred Michael siku ndo kacheza muda mrefu na mwenyewe umeona nyota mchezo alikuwa golikipa Azam siku ile. Zile eda zile Fred, si unajua? Zile eda za Fred. Israel Mwenda mwenyewe umeona siku ile, si unajua? Alikuwa moto, alikuwa kama tiki Israel Mwenda. Na tungefungwa siku ile mechi, mwalimu lawama zingeenda kwa mwalimu kwa sababu tulikuwa tunaona Onana alikuwa anamkazania Onana, Migoli kibali alikuwa anakosa Onana siku ile. Ushaelewa? Bahati yake siku tumeshinda, kama kwa alipotoka sijui katoa kombe la nini, sijui ile kombe, maana ile kombe hata sielewi. Kombe la nini ile? Muungano. Kombe la muungano sijui. Lakini mimi nafurahia kumfunga Azam kwa sababu Azam alikopo na watoto sijui wanasema damu changa, Simba sisi tuna watu vichwa vigumu, lakini yani hiyo ndio ilikuwa furaha yangu mimi. Wewe kuwafunga sijui kama nikiangalia kikosi cha Azam sijui Kipe Junior. Sijui Faisal Salum mtoto alipiga shot on target sijui Faisal. Alipiga? Hajapiga eh? Kwa sina kumbukumbu nzuri. Sasa ni kama fulani watu wasufu na ile sio kama mwalimu, wachezaji wamesikia kocha anaondoka na amejitoa vile. Sio kama mwalimu sijui program, mimi nakataa. Wachezaji wamesikia mwalimu anaondoka na yeye akasema sasa tufundishike basi tuwape kwanza furaha watu wetu, ushaelewa?
Elias, wanachokifanya Simba siku zote kinafanywa na timu ambayo inapitia nyakati ngumu. Kuleta makocha na kubadilisha makocha wao wenyewe kuomba kuvunja mikataba, pengine hii inaua inatokana na mwenendo wa timu yenyewe hususan kwenye swala zima la uongozi. Kwa Simba hivi sasa wamemrudisha tena Pep Guardiola mnene baada ya muda aliotumika akiwa kama kaimu kocha mkuu mara baada ya Zoran Maki pia kung'atuka kwenye kikosi cha Simba Sports. Kwa Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, kwa nafasi alokabidhiwa kikosi, unadhani ni nini anapaswa sasa kukifanya kwa kikosi cha Simba Sports ili wao wamwamini na wampe nafasi kuwa na uwezo wa kulisukuma gurudumu na akawapa furaha ambayo mashabiki wanahitaji, lakini alama tatu, kitu ambacho uongozi wanakihitaji zaidi kama sehemu ya makubaliano ya wao kusainiana mikataba ya kuhudumu kikosi?
Nakuwa mzito kuongelea kuhusu Mgunda kwa sababu yule ni kocha ambao ana zaidi ya miaka 15 kwenye soka la Tanzania. Ana rekodi gani yoyote kwenye soka la Tanzania? Kwa sababu sina kumbukumbu kama amewahi kuchukua kombe lolote akiwa kwenye soka lote hapa, akiwa kama kocha mkuu. Sasa naongeaje na mtu ambaye hana CV yoyote, rafiki yangu? Yaani yule wanachokifanya Simba wenyewe, unajua sometimes sasa hivi wataanza kulaumu sana makocha. Kama jana ulisikiza jana interview ya engineer, anakwambia ukiwa kiongozi inatakiwa ujue kuwa mchezaji sasa hivi grafu yake inapanda, sasa hivi yupo kwenye kilele cha uwezo wake, sasa hivi alipo hawezi tena kuendelea, atashuka. Kiongozi ukiwa hujui kutambua hivyo utakuwa unatimua makocha kila siku. Kwa hiyo ndio ujue huyu mchezaji sasa hivi alipo, huyu anapanda. Huyu mchezaji alipo hapa anapocheza hapa ndio mwisho. Huyu mchezaji alipo hapa anashuka. Kwa hiyo utakuwa unajua time ya kuachana na mchezaji. Kwamba bana sasa hivi ilipofika huyu mchezaji nishamtumia, kesha nipa kila kitu.
Kwa unachokizungumza Elias, hauoni kuwa kama akipewa yale mahitaji ambayo mwalimu anahitaji ndani ya kikosi, ana uwezo wa kutengeneza hiyo CV ambayo unazungumza kuwa kwa hivi sasa hana, kwa sababu hawajampa nafasi ya kutengeneza CV ambayo anaweza kuitengeneza?
Hawezi kumpa. Hawezi kumpa. Kama wamekuja makocha wenye CV kubwa, wameomba hizo nafasi na wameshindwa kupewa na yule mzao. Wewe unajua viongozi wetu wa mpira wa Tanzania wakiwa na kocha mzawa ndo hawamtimizii, bora hata awe kocha msaidi, kocha mgeni. Yaani akiwa kocha mgeni hapa anaweza kapewa vitendea kazi mpaka akavikimbia, lakini kocha
Hauoni mentality hiyo inaharibu mpira wetu?
sio inaharibu mpira watu, sio inaharibu mpira wetu, inaharibu timu yao. Sasa kwani wenyewe wakiwa na kocha mzawa hawampi vitendea kazi vinaharibu mpira wa Yanga?
Ukiharibika kwa Simba umeharibika kwa sababu mvuto ule wa ninyi watani, ushindani unakuwa upo chini, ligi inakosa radha.
Ligi inakosa ladha, lakini mimi kila siku nakuwa na mkanda. Unajua furaha yangu mimi sikumfunga. Sasa yeye akiona timu mbovu mimi kila siku namfunga. Sawa, kwenye macho ya nyama ushindani unakuwa umepungua, lakini furaha yangu moyoni. Kwa kuna muda nikirudi kwenye mpira nakuwa naumia kwa sababu ushindani unapotea. Lakini nikija kama mimi mwana Yanga lazima niwe na furaha kwa sababu kitu kinachonipa furaha kila siku ndo nakifanya. Kwa hao jamaa mateso yao mimi ndo furaha. Yaani hamna kitu waga na kuaga na raha moyoni kama nikiona hao jamaa wanapata shida. Kama sasa hivi nishaanza kuwapiga shoti, hawa jamaa nitawapiga shoti sana.
Shoti zipi hizo?
Wewe kwa unavyoiona Yanga sasa hivi ina uhitaji wa Chama? Wewe unavyoiona? Ah jamaa mimi nawapiga shoti. Hichi kipindi cha usajili. Yaani hao wataendelea.
Kipindi cha usajili bado Elias, kipindi cha usajili bado.
Mimi si tunaelekea kwani hao ligi si washamaliza hao wana ligi tena?
Hiyo wanaocheza seme unamtaka nani pale?
Ah kwenye timu yao pale. Hapana, hamna ndugu yangu.
Hamna.
Hamna.
Sasa kwenye hizo shoti unazopigisha unataka umpige nani?
Si Chama kaka. Chama.
Kuona safari hii pia mnamtaka Chama.
Namtaka Chama, anajua na yeye alishaongea kuwa Yanga kila msimu anamsajili Chama anacheza Simba. Na nawaambia kila msimu namsajili anacheza Simba na ubingwa hachukui. Sasa nani anashinda hiyo bato?
Hasani, kwani nyewe huo mtego hamjaushukia mpaka sasa hivi?
Kwanza nampa taarifa za chini chini kabisa. Za chini chini. Chama mwakani hayupo Simba. Na kwa mwana Simba wote aelewe, Chama mwakani Simba tuna mpango na Chama.
Hayupo Simba. Hizo za chini si hatuna, ni maneno ya Hassan.
Na hiyo hifadhi clip. Chama mwakani nilikwambia mambo ya Mgunda, nilikwambia uliniambia Chama mwakani hayupo Simba. Shelewe na
Kwa hiyo na kwa Mgunda ulipata za ndani.
nilipata za ndani.
Unatulisha matango.
Na kumegea sasa usio bwana. Chama mwakani hayuko Simba, na nadhani wale viongozi wa baadhi ya watu wa Simba watu washaanza kuondoa pressure kuhusu Chama. Unajua na ule mpira wa juzi tuliocheza juzi na Azam. Hasa hapo nasema pale sina tafuta tu watu wengine huku nani. Maki kaja kama pale kama pengo la Chama liko alipo pale. Ushaelewa?
Haujaliona.
Sijaliona pengo la Chama juzi ile mechi na Azam. Kwa hiyo mwakani nakumegea ndugu yangu, Chama mwakani haipo Simba. Yaani ile ondoa kabisa, namna mwana Simba mwenye pressure na Chama sasa hivi. Sijui lakini kwa mwana Simba najua hakuna. Mimi nakwambia kweli. Sio naongea. Chama mwakani hayuko Simba. Ushaelewa? Alafu kuhusu Mgunda, yani kuhusu Mgunda
Hebu tumalizie hapo kuhusu Mgunda. Tutunze muda.
kuhusu Mgunda kwanza mimi nimefurahi sana ujio wa Mgunda.
Ujio wake.
Ushaelewa? Sema sasa Mgunda anatupeleka kwenye mstari. Na imani kabisa Mgunda anatupeleka kwenye mstari. Na washauri viongozi wa Simba wasitoke kwenye njia. Kwa sababu sisi wa Tanzania tuna roho mbaya. Ushaelewa? Huyu anasema Mgunda CV hana, huyu hapo anasema Mgunda CV hana.
Elias anakuambia Mgunda CV hana.
Katika Tanzania hii kocha gani ambaye alishapeleka makundi timu afu anampiga kwake anakuja anampiga hapa kama sio Mgunda? Afu sio soko.
Inawezekana anaye huyo kocha, wacha atusaidie kujibu. Usijijibu mwenyewe. Elias, hebu mjibu swali lake.
Kwa makocha wazawa sina.
Hauna?
Lakini mimi kocha nampima kwa trophy. Kocha kachukua ubingwa mara ngapi? Sasa ukiniambia kupeleka makundi hiyo kweli ina make sense yangu.
I make sense anakuambia.
Kocha ana ubingwa gani? Hapa Tanzania tunashindania makombe zaidi ya 4 5. Na keshafundisha Coast, kafundisha wapi?
Yeye anasema kupeleka makundi ina maana gani? Wakati anaingia klabu bingwa malengo ya engineer alikuwa makundi. Malengo yake alikuwa makundi. Wewe unaona kwa makundi malengo yako, alafu unasema ina maana gani? Ulisema Gamondi robo finali sijui bonus. Alafu unasema makundi ina maana gani? Hasa Mgunda mimi kanipeleka sio bonus. Yaani yeye kwa uwezo wake, alafu sijui yule Mzamiru sijui hayupo, sijui Shomari Kapombe hayupo, sijui ana Erasto Nyoni babu ule sijui ana nani. Mgunda anapeleka timu makundi. Ushaelewa? Sasa unamzalilisha Mgunda unaposema hivyo. Ushaelewa? Yaani mimi kwa ujua Mgunda, yaani sasa hivi nitanenepa ujue. Sasa hivi nitanenepa.
Mwili utakuja.
Haki ya Mungu sio siri.
Bana, hii ni gerezani na kama unavyoshuhudia umati uliopo hapa ni wa wadau wa michezo na wanasikiliza kile ambacho kinazungumzwa hapa, ikiwa ni sehemu ya wale ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na kuondoka kwa Abdelhak Benchikha, ujio wa Pep Guardiola mnene, lakini yale ambayo wanasema wanawapigisha shoti wana Simba katika wachezaji walionao kuwa wanawasajili, alafu then wao wanaongeza mikataba. Tupo hapa na tunaendelea kupata maoni ya wadau ambao wamefika. Namuona ndugu yangu Kiberiti na tupo kuzungumza nao, wacha tupate maneno yao mawili matatu kusikia ni lipi hasa ambalo wao wamelibeba. Kiberiti, karibu.